Nilivyokuwa nchini China niliserve kama katibu mkuu wa shirikisho la wanafunzi wanaosoma nchini China, TASAFIC. Nafikiri you are aware about it. Yeah, nilikuwa katibu mkuu pale na tulikuwa chini ya Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki. Tulikuwa chini ya shirikisho na pia kama unavyojua Jel MD Abdul alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa anakuja katika program mbalimbali, alikuwa anatusaidia sana tulivyokuwa nchini China. Tukipata tatizo it's just a phone call tunampigia na anakuja all the way from Tanzania to China kuweza kutusaidia. Kwa I'm grateful kuweza kufika siku hii ya leo.
Hebu tuizungumzie Global hapa, manake wewe unaifahamu vizuri na licha tu ya kuifahamu vizuri umefanya naye kazi Global Education Link. Vipi uzoefu wako na unawaambia nini wanafunzi wengine ambao wanatarajia kwenda?
Okay, to be honest, frankly speaking, Global wako vizuri. Global Agents wako vizuri. Abduli MD director ni kijana ambaye yuko vizuri, umeona, ameweza kutulink na vyuo mbalimbali. Kama nilivyosema awali, mimi ni katibu mkuu mstaafu wa shirikisho la wanafunzi wote wanaosoma nchini China na nilikuwa katibu mkuu kule. Global, tatizo lolote likitokea, MD anafunga safari kutoka Tanzania kuja China kuhakikisha ana solve matatizo yoyote yanayotokea, iwe ni msiba, iwe ni matatizo ya ugonjwa, iwe ni issue yoyote inayotokea. Global anakuwa the first one kuwa live in China na kuhakikisha mambo yote yanakaa sawa. I'm very proud of him. Exactly.
Tanzania itegemee nini kutoka kwako?
Tanzania itegemee mambo mengi. Of course, I'm very proud of my president Dr. John Pombe Magufuli. Tumeweza kuingia uchumi wa kati. Umeona, nilivyokuwa nchini China, wenzetu kutoka West walikuwa wanasema, "You guys, you got a perfect president all over Africa and the world." To be honest, ni kweli kwa sababu rais wetu ameweza kuonesha mfano mzuri kama rais wa Afrika na dunia nzima, na sisi kama maengineer na kama wahitimu, umeona, tumejifunza mambo mbalimbali tukiwa nchini China. Tumejifunza mambo mengi, utamaduni, tumeweza kujifunza different skills and knowledge. Nafikiri sasa ni muda muafaka wa sisi sasa kuweza kuonesha elimu yetu tuliyoipata nchini China sasa kuileta nchini kwetu ili kuweza kuunga mkono jitihada za kuweka nchi yetu iwe katika mwendelezo wa maendeleo.
Leo kutakuwa na wawekezaji humu ndani na wawezeshaji mbalimbali. Unadhani unategemea nini kutoka kwao?
Oh, I'm very happy about that kwa sababu hiyo ni exhibit, umeona. MD Global Education Link Director alituambia kwamba kutakuwa na different people from different agents, TAMISEMI watakuwepo hapo, different agents will be there. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi kama wahitimu is a perfect fit ku hand over our CV. Tupo tayari kuitumikia nchi, ni wazalendo wa nchi yetu Tanzania, na tutahakikisha kwamba hizi ajira tunazipata kwa sababu tumeweza kupata enough knowledge ya kuweza kuhakikisha tunaleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania.
Asante sana na kushukuru. Umekaa miaka mingapi China?
Oh, China nimekaa miaka 4.
Haujajifunza hata kuwashukuru wa China? Basi washukuru wa China ambao umekaa nao kwa miaka 4.
你好，我叫 Thomas，我是留学生，我学习辽宁师范 University。
Asante sana.
Asante sana, brother.
Shukrani.